Binti, kuja. Sasa uko kwa nini wewe umenigonga?
Nisamehe babangu, nisamehe.
Haujui kama mimi niko na umri wa baba yako?
Nisamehe babangu, sikuwa naona mawazo ilikuwa tu mbali, nisamehe.
Eh? Haujui kama niko na umri wa baba yako mie?
Nisamehe babangu.
Kanigonga vipi kunigonga na telefoni yangu inaanguka chini?
Nisamehe babangu, mawazo ilikuwa tu mbali.
Hapana ingine siku kufanya vile.
Nisamehe papa.
Mie niko na umri ya baba yako mie.
Nisamehe babangu.
Ah. Lakini mbona huyu binti antuka donc namwona iko mpole sana. Anastahili kukua kabisa na mwanangu. Binti, kuja kwanza. Mama, karibu.
Sawa babu.
Karibu sana.
Ndiyo.
Hapa unafika natoka njoo nyumbani kwangu hapa.
Sawa babangu.
Na mie natoka na nashukuru sana. Naona yenyewe unafikia kuitika wito wangu. Na nilipenda kuzungumza na wewe kusema kama mimi nilipenda wewe donc uikale mwanamke wa mtoto wangu. Mungu iko wapi?
Kaka anaweza kuwa nje.
Wende kamuite hapo. Oui?
Kaka. Kaka.
Ah, Faraswa.
Baba na present kaka. Baba anakuhitaji.
Nasemaje? Ah.
Ndio.
Vipi?
Iko ndani.
Okay, nakuja, nakuja.
Sawa.
Ah. Shikamoo baba.
Marhaba. Keti chini.
Uzidije. Nimekufuata?
Mwanangu, wanasema kinywa kia mzee kinanuka, lakini akiseme uongo.
Ndio baba.
Mimi nimejua umeenda huko mitaani, umezurura, umepita huko na huko, ukikutana na wanawake kule, lakini ujue kama leo unaweza kukutishika kwa urembo, lakini kesho tabia ika. Ndio maana unapasha kujua hivi uzuri wa mwanamke. Mimi ndio baba yako alikuzaa. Uzuri wa mwanamke. Wewe bado kuoa hivi kifu umesoma, umemaliza masomo, umepata kazi nzuri, inakufaa upate mwanamke anayekufaa. Na hivi kwa hiyo hivi jana wakati nilikuwa mkujitembeza, nilifikia kukutana na binti mmoja, binti lakini mwanangu, ikiwa nakwambia i maneno leo, hali nilifikia kumuona ule binti, niliona kama huyu binti inafaa aishi na mwanangu kuwa mke wake halali.
Baba. Baba. Wewe unasema ulienda eti sijui njiani ukakutana na mwanamke ambaye sijui alikufurahisha kwa tabia yake. Mpaka hapo baba, mimi sijakuelewa unataka huongee nini? Sijakuelewa. Sijakuelewa baba.
Mwanangu, sikia nikuelezee. Mimi nina binti ambaye mimi nimefikia kumuelewa vizuri sana.
Nimemwelewa vizuri sana, binti mrembo. Na isitoshe mwanangu, mimi sikuona urembo wake, sikuona uzuri wake, sikuona kiburi wala sura. Mimi nimeona tabia yake waziwazi mbele yangu. Ndio maana nakwambia kusema kama uzuri wa mwanamke ni tabia, na ule binti ambaye mimi nilikufasiria na nikufasiria hapa sasa, ndio
Hmm?
binti ambaye mimi nimekuelezea nimempata, ndio huyu. Mimi nimekuelezea huyu binti kwa kazi yangu.
Baba. Baba.
Mimi ni baba yako.
Kaka usikilize kwanza baba kaka.
Mimi ni baba yako.
Unachofanya sio kibaya, ila unakosea kidogo. Ndio, mimi ni mwanao, una uwezo wa kunipangia kadiri unavyotaka, lakini kuna jambo lingine baba, inabidi uniulize. Inabidi uniulize. Unakutana na mwanamke anakufurahisha, unamleta nyumbani, unaniongelesha kama ulivyoniongelesha hapa bila kunitaarifu kwanza mwanao. Mwanzo unamtaarifu mwanao eti nikutana na mwanamke akanifurahisha, sijui unaonaje? Sababu kuko swala lingine baba, inabidi uniachie mwanao niamue. Kama swala la mapenzi, sio kila mwanamke ambao wewe unaweza ukamwona mrembo anaweza akakuwa mrembo kwa wengine wote, na sio yule ambao wewe utamuona mbaya anaweza kuwa mbaya kwa wengine wote. Mimi tayari na mpenzi wangu baba, ambao tunapendana, tunaidiana na tayari tushakuwa na hatua nyingi za mapenzi. Uje leo niambie baba eti nioe binti kama na huyu, mimi mwanao kadiri unavyoniona baba. Hiyo ni unyanyasaji baba.
Ha? Ha? Wewe umesema kwamba uko deja na mpenzi wako.
Ndio baba, ndio.
Una mpenzi wewe?
Ndio.
Hawa takataka, hawa takataka. Shaki, ukitaka utamuoa, usipotaka utamuoa. Mimi ni baba yako. Umesikiliza
Baba, sivyo baba. Baba, mtu aweza kukaa na mpenzi ambao hataki baba.
kweli?
Unaona huyu mwanamke
Ndio nakusikia.
akitoka hapa mwambie haende kwa kutorudia tena. Unanisikia?
Achana na hayo kaka. Achana na hayo.
Wewe.
Kaka unaongea nini?
Mama, usijali. Huyu mwana unaona hapa ni mwanangu mimi wa kwanza. Amekwisha kusoma, amepata kazi na vile gisi kupale ana kazi nzuri. Nawaza umemwona. Sijui umefikia kufurahika naye. Usijali, atakuoa. Na mimi nitafanya yangu yote, atakuoa. Usijali mama yangu. Nimekualika kesho jioni ukuje tena tuendelee kuongea. Kama hata wewe ndio uko kwenye stende za pikipiki, donc ulipe transport. Ulipe ufike nyumbani. Kesho ukuje jioni tuendelee na masimulizi. Unasikia? Asante mama yangu. Haya. Haya, safari njema.
Ndio.
Kijana msindikishe meke yako.
Haya shemeki, kuja nikusindikize. Ah, shemeki, usijali. Unanisikia?
Ndio nakusikia.
Ah. Huye alikuwa anaongea pale ni babetu. Najua kaka na yeye baba anaweza msikiliza kaka tu mzuri. Atamsikilizisha. Na kaka atasikia kwa sababu ataogopa laana. Unasikia?
Ndio nakusikia shemeji.
Haya shemeji, tena mzuri.
Okay, bye.
Ah, okay. Ah, haya shemeji, oh.
Bye.
Rina,
Chake.
unaona mahali hapa
Ndio nimeona
panapendeza,
sana tena sana. Mazingira mazuri sana, napenda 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 sana.
kama anakuleta eneo kama
Aha.
tambua kuna
Mhm. Kitu gani? Niambie, niambie mpenzi wangu nijue.
kitu kizuri, alafu napia songea hapa tuone nafasi
Kizuri sana. Wow!
nakuonaje?
Panapendeza kweli.
Ah.
Maeneo mazuri kama naye napenda.
Wow. Songa.
Yes.
Kama nakuleta maeneo kama na hii kama nilivyokuambia kuna jambo.
Ndio.
Okay. Ila kabla sijaanza chochote nitakuwa na ombi kwako. Okay?
Okay.
Ongezi yenyewe nzuri, tamu tena najaa upendo mule ndani. Alafu nitakuwa na ombi kwako. Napenda nikubalie chochote nitakachoongea hapa utakiaminia mpenzi wangu?
Ndio mama. Kwa sababu nakupenda sana.
Nashukuru kusikia hivyo. Sababu watu wengine wanachukulia mapenzi vibaya. Mapenzi mazuri ni mapenzi ambayo kuna mgongano kidogo. Sababu endapo kunatokea mgongano, mkitengeneza mnapatana, ndio mnajua namna gani mtu na mtu wanaaminiana.
Ndio.
La, mapenzi ambayo inaishi bila magongano wala migorogano, tambua kuna kitu feki. Na ndio maana mwingine anaiona makosa ya mwenzake, ananyamaza huku akijua kwamba sina naye shida. Lakini watu ambao wanapendana, endapo wanagorogana, mara moja wanakaa chini wanatatua. Okay.
Okay.
Hii ni historia ya inapita siku tatu hivi. Kwa nyumbani ninakaa yangu nasoma soma vitabu, kisha kumaliza kucheza mpira, kasikia baba anaita mara Sharking katika nam baba, nakupa historia kama ilivyopita, sio kwamba mimi napanga. Unanielewa?
Ndio.
Sharking naam baba, kuja. Mpenzi wangu, nilipofika nakufasiria ile maoni imenichoma. Nilichokikuta huko mpenzi wangu cha maajabu tena cha kusangaza.
Ulikuta nini?
Na ndio hapo nilifikia kutambua kwamba kweli muda mwingine miaka sio elimu na busara. Alichokifanya mzee wangu kilikuwa kia kunikwaza tena kunikwaza sana.
Niambie basi mpenzi wangu.
Nilipofika mara baba akaanza kuniambia eti amkia kwanza huyu mwanamke. Nimemwamkia. Mimi si nikafikiri mara mtoto wa dada, mara mtoto wa shangazi katoka kijijini.
Mhm.
Binti mwenyewe mpenzi wangu ukimuona, kwanza binti mwenyewe mtoto mtoto, alafu anafanana kuwa anatokea huko kijijini. Eti mara Sharking, mimi baba yako, kwa sababu nimefikia muda wa kuoa, nilipita pita mitaani nikakutana na huyu binti, nikaamua kumuoa.
Umuoe? Shakingi.
Historia ya mpenzi wangu, sijakwambia chochote mimi, ingali historia. Kwa kweli mpenzi wangu, mimi mume wako niliishiwa, kafika mwisho,
Alafu kamua nini sasa?
mara nitumbuke Mara nivunje vunje machupa, mara kafikia kumwambia mzee wangu, kuna vitu ambao unatakiwa kuingilia na vingine unataka kuniachia mimi mwanao niamue ninavyotaka. Huyo binti simtaki, simtaki, simtaki. Nikaona haya maneno nikikaa nayo peke yangu bila kumwambia mpenzi wangu, endapo atagundua tuonekana kwamba mimi nafanya siri, yeye namchezea tu, muda ukifika nitakuwa kwa mwanamke mwingine. Sijui mpaka hapo unanielewa vizuri mpenzi wangu?
Mimi nakuelewa mpenzi wangu, lakini mwanamke mwenyewe iko kwanza je?
Sione nini nikufasirie, sione nini nikufasirie mke wangu.
Iko je kwanza ule mwanamke? Hebu niangalie kwa mimi mpenzi wangu. Niangalie kwanza. Niangalie kwa mzuri juu mpaka chini.
Umeenea
Niangalie mbele na nyuma.
wewe, huwezi kuongeza chochote, umeenea.
Ule mwanamke ananizidi mimi nini? Ha?
Unajua nini? Nikikuangalia nashusha, nikipandisha tena, pima kuteremuka. Wewe ni kama malaika, wale malaika ambao Mungu alituma kuja kuitengeneza dunia. Wewe ni mmoja kati yao.
Haya, nashukuru kwa maneno yako mazuri ambao unaniambia na nakuelewa mpenzi wangu.
Katika hii sherehe sikutarajia nikupe maneno madogo hivyo. Nina maneno mazuri sana ambayo inaweza kukujenga.
Au nisimame kwa tena uniangalie kwa mzuri lakini.
Nimekuona vizuri mpenzi wangu, wewe wangu wa kila siku.
Niangalie kwa tena vizuri. Niangalie kwanza. Unanionaje mpenzi wangu? Ule mwanamke na mimi tunaendana?
Kaa chini mpenzi wangu, kaa chini, kaa chini.
Ah, makubwa haya.
Na ndio maana kila mara mimi nikikuona wewe huwa nazidisha kasra kwa maneno ya baba. Unajua nini mpenzi wangu? Ninachoangalia katika hii dunia nagundua kusema kwamba mtu hawezi ishi duniani bila maadui.
Hiyo ni kweli kabisa.
Sababu adui huweza akampa mtu nguvu ya kufanya jambo lake. So, na vile vile adui huweza mvunja mtu mpumbafu kufanya jambo lake. Sasa mimi sio mpumbafu. Kwa hiyo nikikuwa adui huwa nafurahi, sababu wale maadui wananisaidia vizuri kufanya jambo langu ili wastuke. Unanisikia? Kwenye mapenzi yetu hata siku moja usihuzunikake wala usipate hasira kuona kwamba tuna maadui. Waache. Kinachobaki kwetu ni kufanya jambo ambalo litakuja kuwasangaza maadui zetu. Unanielewa vizuri mpenzi wangu?
Ndio nimekuelewa. Haya, asante sana kwa kuniambia ile habari ambayo sikuwa naifahamu. Naona kama you love me.
I love forever. Hauna lingine lolote ambalo unaweza kaliongeza ili mume wako nibaki nimetulia, nikunywe maziwa yafike rohoni.
Sina lingine ambayo nitakwambia, ila ujue kama wewe ndio barafu yangu ya moyo. Bila wewe mimi si.
Kwa hiyo mimi hata jua ikipiga, kiniona maoni mwako,
Umetulia kabisa.
tantoa roho yangu wewe, tantoa roho yangu mimi. Kwa unaona kuishi bila wewe mpenzi wangu ni sawa sawa na kufa. Umenipa mingi bwana.
Nimekupa mengi.
L'amour me rend fou, toi tu me rends plus fort.
Kuishi bila wewe mpenzi wangu ni bora nife tu.
Et si je devais te boire, tu serais mon jus de pomme.
Ndio sababu nitakuwa sina kazi.
Tu viendrais des cieux pour éclairer mes envies. T'es plus belle chaque jour et de toi j'ai envie. Food and love. T'es ma food and love.
Baba. Baba.
Naam.
Kwa hiyo baba, kwa nini uko na majina mengi katika dunia hii? Mimi huwa ninajiuliza majina mengi sana. Kwa nini baba?
Kwa nini nina majina mengi?
Ya. Kwa nini una majina mengi baba?
Oh, Tres Boy, Tres Boy mwanangu. Kikweli kuna sheria ya kuongea hiyo. Tres Boy, napenda nikwambie Hiyo ndio mambo ya wasanii. Umeona? Yaani wasanii wote huwa na majina mengi.
Kwa hiyo wasanii huwa na majina mengi, ndio imemaanisha kwamba wewe na wewe pia uwe na majina ya mingi katika dunia hii.
Ndio. Napenda nikwambie kuna yule jamaa anajiita kwa jina la King Max.
King Max namfahamu.
Ni msanii mkubwa, watu wanamjua vizuri.
Huwa nimemwona kwenye TV.
Ya, watu wamemjua vizuri King Max. King Max ni msanii mkubwa.
Hata mimi namfahamu.
Lakini ana jina lake ambao wazazi wake walimpa.
Na yeye pia hivyo hivyo.
Ndio, anajulikana kwa jina la Kitima.
Kitima.
Yaani kitajwa jina la Kitima, kitajwa jina la King Max, tambua kwamba ndio yule yule mmoja. Umeona?
Kwa kuwa yeye ni msanii mkubwa, ndio maana ameamua kuwa na majina mengi.
Yeah. Kuna yule pia ambao umemjua kwa jina la Sharking.
Sharking nimemfahamu.
Mara ndio ni msanii mkubwa.
Na yeye pia nimemwona kwenye TV hivyo hivyo.
Mara Sharking, mara Tajiri Mgorofi, mara Charle, lakini ana jina lake ambalo wazazi walilompa.
Tajiri Mgoro.
Anajulikana kwa jina la Mwamba Shukuru.
Mwamba Shukuru.
Umeona?
Ndio huyo huyo Sharking ambaye nimemjua mimi.
Ndio yule yule Tresboy. Hata yule dada msanii mkubwa Emerance Claudine, ndio majina lake.
Na yeye pia hivyo hivyo nimemfahamu.
Claudine Emerance ana jina lake kama Mwange Emerance.
Mwange Emerald.
Umeona? Ndio vile vile hata mimi mara Kibri, mara rais wa mademu, rais wa pesa,
Mara Senti Nyanzi.
mara Sentias, très bien, vizuri kabisa.
Nimekuelewa baba, nimekuelewa kabisa.
Lakini nina jina langu nililopewa na wazazi, najulikana kwa jina la Selemani Inyasi. Yaani likitajwa jina lile Selemani Inyasi, tambua kwamba ndio yule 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 rais, yule yule Kibrin, ndio yule yule.
Kwa hiyo nimekuelewa baba, nimekuelewa.
Ndio, kuna yule DJ mkubwa zaidi anajulikana
Huyu ambaye amesikilika kwenye redio.
mara Bro, mara Shoel.
Na hivyo umemfahamu?
Ndio, yeye pia ana jina lake, yaani nisiposahau Munyampara Lwangi. Hiyo ndio jina lake. Kitaje jina lile, tambua kama ndio yule yule Bro, ndio yule yule Joel.
Kwa hiyo pia yeye naye ni star. Ndio maana ana majina mengi.
Ni star. Sasa Tresboy, si hiyo umefuatilia mambo ya wasanii. Na wewe pia umetaka kuwa msanii?
Mimi nimetaka kuwa msanii baba, ndio maana nimekuuliza haya yote. Mimi ni msanii mkubwa East Africa, mimi ni msanii.
Kweli?
Ndio.
Kuimba ama kufanya filamu?
Hata kwa rap pia baba mimi nitajaribu kwa sababu mimi naweza.
Kweli kabisa, utajua kuchana kweli?
Mimi naweza, mimi msanii mkubwa. Mimi msanii mkubwa.
Hebu chana tusikie.
Mimi na mistari kidogo ambayo nataka nikupe leo.
Hebu chana mimi babako nisikie.
Mimi Tresboy napenda shule sana. Baada ya siku chache nitakuwa mtu kamili. Hiyo kali baba. Hiyo mimi noma.
Hiyo kale.
Mimi noma baba.
Vizuri. Wewe utakifanana kweli. Hata mimi nina nyimbo zangu ambazo nimezitunga. Ndio mara kwa mara utaniona na vitabu tu. Ha? Nina nyimbo moja nimechukua, no, nimejifunza ma style fulani fulani.
Wewe umechukua mimba katika vitabu? Leta mchapo, leta mchapo baba, mimi nakusikiliza.
Nyimbo. Okay, nimeigundua. Nyimbo ipo. Na wazungu wapenda Kongo wanageuka rangi na jua, wanafia wanafia iya iya, wanafia iya iya, wanafia mayai ya kuku, mayai ya kuku. Hapo nimeweka kituo.
Kwa hiyo baba wewe ni mtaalamu. Wewe unajua.
Kwani nimekuona umecheka sijue.
Wewe baba unafahamu. Ila tatizo moja. Baba, tatizo sauti, sauti, ujikaze unatengeneza sauti.
Crazy boy sauti. Umeona sisi tumekuwa wanafunzi tukaenda studioni alafu watatengeneza.
Tatizo baba, sauti.
Marina,
Asante Nyasi.
wewe ujikute huru. Najua vitu vingi tutavipanga baada ya siku chache. Kama umeona kila siku tumekutana, nimebeba maua, nimekufananisha urembo wako kama hii maua.
Eh, kweli.
Ndio, nimefananisha urembo wako kabisa.
Sharking
Lakini anakuita. Ongea naye usikie.
Mwambie ni acha nimwambie kwamba nimetoka. Acha nimwambie nimetoka. Halo Sharking.
Nakuja, nisubiri nyumbani.
Ah. Hapana.
Kwa nini?
Mimi sipo, nimetoka.
Umetoka?
Ndio, nimetoka, nimeenda pa Kasongo. Lakini nitarudia kesho.
Ah, wameniambia shangazi ni mgonjwa, nenda nimuone.
Okay, we nenda tu kwa shangazi yako, lakini hali ambayo utamkuta utanipasha mara moja, lakini mimi nimeondoka kidogo. Nimesafiri kidogo bwana. Tumejua. Okay. Asante.
Unasema nini?
Nimemdanganya. Amesema aliwaza kwamba niko, lakini nimemdanganya, nimemwambia nimeenda paka Songo. Nimeenda paka Songo. Nimependa mapenzi yetu ichamuke zaidi.
Itachamuka zaidi.
Itachamuka. Mimi kwa muda wowote ambao utajisikia nitakuwa tayari kufika kwenu kutoa mali na kila kitu kitakuwa rahisi kabisa.
Wow. Nafurahi sana Sente Nyasi.
Ndio.
Ouais.
Salatiel on the beat.
Ayo, ayo, baby, ayo.
Alpha Beta Records.
Oh my love, I'm missing you every step of the way. Wherever you are, baby, I hope you're okay. Girl, if I could undo, believe me, my love, I would take the pain away. Girl, I would die for you. If there was a way, I would go back to yesterday. J'ai jamais vu une femme comme toi qui aime si fort. Aïe, aïe, aïe. Jamais vu une femme avec un cœur en or. Je suis désolé, bébé, d'avoir ralenti. Tu m'as tout donné, tu m'as toujours aimé, mais moi j'ai tout foutu en l'air. Je suis désolé, je suis désolé, je suis désolé.
Nimewaona. Esh, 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 esh. Wewe.
Fiston,
We kijana we.
We chizi. Njoni toka kupita hapo na tuzibia. Sasa leo kama kuongea maneno lazima tutakupiga. Unasikia?
We chizi tutakupiga. Wa. Kwanza nashindwa nini niwaambie nini? Kwa sababu nyinyi wanafunzi wa siku za leo sio wanafunzi. Ndio. Nyinyi ni wanafunza. Funza uweza kumwingia mtu mguuni na kumpa tabu bure. Bure. Tena bure kabisa. Hataweza mfanya jambo lolote. Ndio sawa na nyinyi. Wapa wazazi wenu tabu bure. Wanawalipia pesa baada ya kutoka wanafunzi walio na elimu zaidi, nyinyi mnatoka ni wapesanaji mimba maalum. Kwanza wewe.
Hey, chizi. Twende. Sisi huyu chizi.
Piga wewe.
Abarabadire barara. Sana kuya kuya junu sana kuya. Junu sana kuya kuya junu sana kuya. Abarabade abarabadire barara. Abarabadire barara. Abarabadire barara.
Sharking, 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 sharking. Simama kwanza. Ila kwa nini? Vala kwa mbele muone kuletea nguo. Haiko vile, haiko vile. Hapana vile, faa hivi. Haiko vile.
Abarabadire barara.
Nasikia njaa.
Abarabadire badire barara.
Eh, Sharky. Nasikia njaa.
Aranjala. Akuria mazi butamu.
Aya, umependeza kweli.
Na kweli
Umependeza vizuri.
kama kawaida yangu kupendeza ni kila siku.
Yaani nimekuona kama ua, ndio maana utaona mara nyingi kama niko na wewe nimeshika maua, yaani nimefananisha urembo wako kama maua.
Mwenyewe ananifanya nipendeze hivi leo ni wewe.
Yaani nimefurahi sana ule jamaa kutuachia nafasi. Nilikuwa nafikiri kitu gani ndio naweza fanya ule jamaa atuachie nafasi, lakini kwa sababu Mungu si Asumani bwana, ule jamaa kichaa kabisa.
Hata mimi nafurahi sana. Tunabakia uhuru na love yetu.
Ndio, hata mimi nimefurahi zaidi kwa sababu yule jamaa alikuwa ametufinda sana, mara tupite huku mara tutamuondoa vipi? Sasa Mungu amemuondoa.
Natosha kufichama. Tunabakia uhuru.
Nimefurahi zaidi.
Ndio.
Abebe, Abebe Marie, Abebe, Abebe Rina, Abebe, Abebe Marie, Abebe, Abebe Marina, Abebe, Abebe Marie, Abebe, Abebe Marina. Mpenzi wangu, mpenzi wangu Marina. Nataka siku moja nikija kumchukua nimfikishe nyumbani, wali ashibe, tumbo yake iwe kuu sana,
Umeogopa?
Nimeogopa.
ne anatembea kama mtu mwenye
Umeogopa nini?
Huwa hii
kaolewa na
Oma oma oma.
ninawasha ile.
Marina. Marina, Mpenzi wako Sharking.
Bala.
My handsome from Brown. Wewe ni rafiki yangu kipenzi.
Hebu angalia huyu chizi. Mimi mpenzi wako mie.
This my love. This my Rafiki.
Me, you are love me.
My love, my Rafiki.
Me your love. Hey.
Sikiliza.
Umeota?
Sikiliza kichaa. Kwa nini umesumbua sumbua watu? Ha? Wewe utambui kwamba wewe ni mwendawazimu? Binti mrembo kama wewe atakuwa mke wako wewe.
Hebu liangalie kwanza.
Wewe utambue kwamba wewe ni mwenda wazimu.
Juu mpaka chini.
Binti mrembo kama ni wa kwangu.
Liangalie kwanza. Juu mpaka chini. Mbele mbele na nyuma.
Umevaa, umependeza, ila umekosa kitu moja tu.
Nafaa kuwa na wewe.
Ndio. Ukiwa na mimi umependeza vizuri.
Mimi nafaa kuwa na wewe.
Hebu chukua kwanza mke wangu.
Hebu ondoka bwana. We. Naweza nikakubomoa.
Umeondosha kwa mpenzi wangu aondoke.
Huwezi ukanifaa chochote, wewe ni rafiki yangu.
Anatuharibia.
Kwanza
Ondoka, ondoka bwana.
Anatuharibia raha yetu.
Nakwambia nimekuachia hiyo begi yangu, na nikija na kununulia maua mazuri atakayependeza kwa urembo wako.
Ondoka, ondoka chizi, ondoka.
Ondoka bwana. Ondoka, ondoka.
Tuondoke.
Mwenda wazimu, mbona ametusumbua sana?
Shida hii. Chizi kama na ule kutusumbua kila siku.
Ameruka kama nguruwe, kama jalala.
Nispendi hata.
Sijui sitamu. Kwani mapenzi gani na mwenda wazimu?
Atuache uhuru. Atuache uhuru. Alishakuwa chizi basi.
We chizi. Anakala peke mwenda wazimu.
Yole yole shinkwambia.
Ule mtoto ona mwendawazimu hapo.
Yole yole shinkwambia.
Sharking.
Yole yole si anakuya anakuya si anakuya.
Sharking. Najua napenda viazi sana. Kula tu. Mihogo, viazi, najua napenda viazi sana. Na mwanga paa vile.
Yole shinkwambia. Yole yole anakuya.
Upa.
Anakuya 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 anakuya.
Sukule kwanza.
Kwa hiyo Sentinyas, ni muda mwingi sikuone. Kwani ni kazi gani ambayo imekubana Mpaka tusijaonana.
Nimeishi King Max. Nimeishi muda mrefu sijielewi kwa sababu ya yule jamaa.
Jamaa.
Yule Sharking. Huyo huyo rafiki yetu bwana. Kanijia nyumbani chizi. Chizi. Mwenda wazimu kabisa, amevaa vichafu chafu, amenuka kama sijui nikufasirie vipi. Najua hauwezi kuelewa. Hey! Hata
Sijakuelewa nini unataka uongee nini?
mimi nimesema kweli chizi.
Sharking chizi. Chizi kivipi? Acha mambo yako bwana.
Hauwezi kuamini. Ila hiyo kweli bwana.
Ha! Imetokea je mpaka kawa chizi?
Haya, hiyo ni mipango ya Mungu.
Hata
Hatuwezi tukamlaumu Mungu kwa sababu Mungu ana mipango yake na wewe pia sisi wanadamu tuna mipango.
Mipango gani ambayo mimi Max nitamwona Sharking chizi?
Kwa hiyo utafanya nini?
Ha?
Mungu si asumani bwana. Yaani anafanya tu. Wakati anajisikia tu anafanya. Kisha kwa chizi.
Sharking. Kwa hiyo wewe unanifasiri kama vile umefurahi yeye kuwa chizi na ni mambo ambayo mimi nanungunika. Sharking chizi kivipi?
Kwa hiyo utabadilisha. Kameshapanga Mwenyezi.
Oh, Sharking, Sharking.
Utabadilisha.
Chizi. Ni bora hata angelukula malaria kuliko uchizi. We, tajiri mkubwa kama na yeye chizi.
Naona sasa umeshalewa. Umeshalewa. Nimeona kwamba umeelewa kwa sababu umependa kupingana na Mungu. Hiyo ndio mambo ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu kamuumba yupo sawa. Kwa muda wa sasa hivi akuwe chizi. Hayo maneno ya kibiblia ya kikora. Sikiliza nikwambie. Mambo kama haya ya Sharking kuwa chizi hainiingii mimi akilini hata siku moja.
Na siku utatambua, utaamini tu. Najua utaamini.
Sharking.
Utaamini.
Kwa hiyo Saint Nyasi, huu chizi wa Sharking wewe ni fete, ni abibaste au ni mchezo kama kabumbu? Kwa sababu haya michezo tatu nakwambia ni huenda ni furaha kwa furaha tu. Mara ya kwanza mimi kusikia haya maneno nasikia uchungu sana moyoni mwangu kuona Sharking kuwa chizi, chizi.
Ndio hiyo.
Siamini.
Ndio hiyo.
Mambo kama na haya Sharking chizi kwangu ni mgeni kabisa. Na sikujua lini uchizi lini.
Mahali pazuri kwa watu hufanya kazi ngumu kama na hii. Na ndio maana Mungu aliona dunia haiwezi kuwa bora bila kuweka watu. Binadamu kama sisi ndio tunabadili umbile ya mbingu na dunia. Tukipenda kuiharibu dunia, tunaiharibu wenyewe. Tukipenda kuitengeneza dunia, tunaitengeneza wenyewe. Hawa wana akili nzuri ya kutengeneza dunia, ila binadamu wengine huja duniani kwa kuiharibu kabisa.
Sharking. Sharking. King Max.
Ah!
Sikiliza.
Hebu mwenda wazimu wewe. Umekuja paka umenyang'anya hiyo wewe.
Mwenda wazimu wewe.
Sharking.
Unakuja mpaka unanyang'anya.
Kichaa.
Kichaa.
Ha?
Sharking. Sharking.
King Max. Kwa hiyo nimekuelewa. Nimekuelewa.
Kitu gani kimekufanya mpaka ufikie hivyo? Umekuwa nini?
Dunia gisi inavyoenda na ikirudi.
Hivi umenielewa? Niangalie, umenielewa? Umenielewa?
King Max.
Sasa Sharki. Hey.
Dunia ikienda ikirudi, kila kunapokucha kuna mambo yake.
Okay. Nimeona umeniambia kama dunia, sijui dunia sijui nini. Basi karibu basi.
Ikirudia.
Njoo, njoo tutumie, njoo.
Sikiliza. Max, kachi, kachi.
Mwenda wazimu. Kichaa. Kwani hapa kuna maeneo pengine wewe kwa kuchezea? Sio umekurupuka tu, umekuja kuja tu na uchafu, umenuka, umekuja tu.
Wewe rafiki yangu,
Unafikiri mimi rafiki wa machizi?
Kwa hiyo huyo Sharking amekuwa chizi leo, sio tena rafiki yako.
Hebu shika damu yako bana. Kama wewe rafiki wa chizi, sio mimi. Umesikia? Kwani utaenda wapi na wewe? Mtu amekushakuwa hivi.
Ha.
Kama nyama, kama nguruwe.
Ama kweli
Utaenda wapi na huyo?
dunia mafundisho na yeye peke mwalimu.
Sio umemkaribisha? Sio umemkaribisha tu hapa. Tumekuwa katika starehe, umekaribisha kichaa kama huyo.
Sharki,
mimi na wewe marafiki.
Kwa hiyo wewe sio rafiki mzuri ama kweli. Sharking kakuwa chizi. Wewe umesema si mtenda wapi na chizi kama huyu?
Mungu sio Asumani. Ushafanya umenitukana.
Meno. Hey! Sharki?
Umenitukana.
Yes, njoo.
Nimewaacha na starehe zenu. Kwa sababu mimi siwezi kuchangana na chizi.
Ondoka hapa.
Nimewaacha na starehe zenu.
Siwezi kuondoka. Wewe chizi, ondoka. Hebu ondoka, ondoka. Ondoka na uchizi wako wewe mjinga. Nitakuja nikakuua wewe.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Na wewe pia fuata chizi wako. Wajinga.
Sharki. Hivi rafiki yangu kipenzi, kwa nini umefikia paka umekuwa chizi?
Vijana
Na kwa siku ya leo umekumbwa na nini?
mmevaa vibaya.
Ah, Sharking. Nilikuambia kama katika dunia hii kuna marafiki wabaya na marafiki wazuri. Hivi leo matatizo kama na haya yamekukumba, umebakiaje? Huyo mke wako ambaye umekuwa umepiga kelele kila siku Marina Marina, yuko aje?
Marina, abebe, abebe, Mari, abebe, abebe, Rina, Marina, my baby.
Keti tu, keti tu. Mimi sio Marina, mimi rafiki yako kipenzi.
Senti Nyasi,
Ah, hawa wote ni waadui wako. Mimi ni Max. Mimi ni Max.
Baba Mboka chungu, maji imemtoka. Nimeona maji, nimeona maji, maji imemtoka.
Rafiki yangu. Rafiki yangu.
Nimeona maji, nimeona maji, maji imemtoka, maji.
Rafiki yangu. Dunia. Dunia.
Nimeona maji, nimeona maji, maji imemtoka. Nimeona maji, nimeona maji, maji imemtoka. Nimeona maji.
Dunia. Dunia. Sharking. Mungu sio Asumani bwana. Yaani anatenda, anatenda. Anamshauri. Ana nini? Wakununa tanuna bwana. Sisi jishebedua. Jishebedua.